Licha ya Biggie kuwa alitakiwa kufanya show London na tiketi zilishakusha kuuzwa za kutosha sana, lakini Puff alikatisha hii show bila ya kutoa sababu za msingi wala kujali watu walionunua tiketi. Baadhi ya watu mwaka huu, haswa baada ya mama yake Notorious B.I.G. kujitokeza hadharani na kusema anajua nani aliyemuua mwanawe na ana uhakika polisi na FBI wanajua ni nani. Watumiaji wengi wa mitandao walisapoti hii na kuandika mitazamo yao katika posti mbalimbali. Mtumiaji mmoja wa mtandao wa Twitter huko Marekani akiitwa Soda Boys 1966 kwenye ukurasa wake wa Twitter alisema, "I still have my London ticket for 1997. I remember began shock the concert was cancelled and Biggie was going to LA." Anasema bado ninayo tiketi yangu ya show ya kule London ya mwaka 1997 na nakumbuka ni kwa kiasi gani nilipata mshtuko baada ya kusikia show hii haitafanyika tena na badala yake B.I.G atakuwepo LA kwenye party. Marali 160 naye aliandika akisema, So let me get this right. Puff say Biggie wasn't going to London. After all the money Cliff David spent on him, then Puff keep him there where he lost his life." Anasema acha niwe tu mwazi. Yani Puff Daddy alisema wazi ya kwamba Biggie hata kwenda kwenye show ya London na badala bila hata ya kujali fedha nyingi zilizotumiwa na Cliff David katika kuiandaa show hii, na badala yake Puff alimpeleka Biggie sehemu ambayo alikutwa na umauti. Inasemekana Puff aliwahi kusema, "Something must got be changed. I don't care if Biggie die, Pac die or Suge go to jail." Kuna jambo linatakiwa kubadilika. Haijalishi Biggie atakufa, Pac atakufa au Suge Maria Knight atakwenda jela. Hapa kauli hizi zinatajwa kuwa ziliashiria wazi ya kwamba Puff Daddy na genge lake la mtaani walikuwa na mipango mizito juu ya masuala haya. Lakini miongoni mwa maswali ambayo bado yanapasua vichwa vya watu walioifuatilia kesi hii inayoonekana kushindikana kabisa, moja ni kwa nini kwa mara ya kwanza Puff alipanda gari tofauti na alilopanda B.I.G. Tangu Notorious B.I.G. kuwa chini ya Bad Boy Records, safari zote walipanda gari moja na Puff Daddy. Hii inakuja sawa na lile watu waliojiuliza kwa nini Tupac usiku aliuawa hakuwa amevaa bulletproof ambayo hakuwahi kuiacha toka ashambuliwe mwaka 94. Swali jingine ni kwa nini ilionekana usiku huu ni muhimu sana kwa Jenny kupanda gari moja na Puff Daddy licha ya kwamba mwamba huyu alikwisha kuacha kufanya kazi na Bad Boy Records. Mashaka mengine, kwa nini gari alilolipanda Biggie lilikuwa tayari limesimama barabarani likimsubiri Biggie apande na sio kwenye parking kama ilivyozoeleka? Swali jingine lilikuwa kwa nini ilionekana ni lazima sana kwa B.I.G kwenda kwenye pati hii zaidi ya kwenda kwenye show iliyomwingizia fedha nyingi Puff Daddy, tena miezi 6 tu baada ya kuuawa Tupac Amaru Shakur. Tunakumbuka mlinzi wa Tupac Big Frankie aliandika kitabu chake cha kueleza namna kifo cha Tupac kilikuwa na utata na akishindikiza Death Row Records namna moja ama nyingine ilihusika na kifo cha Tupac pamoja na binamu yake Young Gaddafi. Big Frankie aliuawa baada ya kitabu hiki kutoka. Sasa ni zamu ya aliyekuwa mlinzi wa Puff Daddy ambaye yeye naye anatangaza kuachia kitabu ambacho kitaeleza utata wa kifo cha B.I.G. Usisahau, mara zote mlinzi huyu alipopata kuhojiwa alisema Puff got something with Big death. Puff Daddy ana jambo katika kifo cha B.I.G. Je, mwamba huyu atabaki hai Hata atakapoachia kitabu hiki kutokana na teknolojia ya kiusalama ilivyo sasa? Ngoja tuone. Inatajwa Puff aliingiza fedha nyingi zaidi wakati Biggie alipofariki, zaidi ya dhama za uhai wake katika kazi za Biggie. Mama yake B.I.G. wakati akiongea na Daily Mail alionyesha hisia zake za wazi za kuamini ya kwamba Puff alihusika na kumuua mwanawe. Miongoni mwa kauli ambazo zilipata wafuasi wengi na kuibua hisia kubwa ni pale aliposema, "Nina uhakika ni nani aliyemuua mwanangu, na najua polisi na FBI wanajua ni nani aliyehusika na mauaji haya. Wamefanya uchunguzi wao kwa kina sana, lakini wameamua kuipotezea kesi hii." Clip nyingi ambazo zimeanza kuzagaa haswa kwenye mtandao wa YouTube kule Marekani zinaonyesha tuhuma zote kumwelekea Puff Daddy na kuonekana kwamba ndo mastermind wa mchoro wa kifo cha B.I.G. Unaweza ukajiuliza kwa nini meneja amuue msanii wake katika maslahi, haswa katika zile kamisheni za mgawanyo, pale tu mwenye haki miliki kiukamilifu anapofariki wakabaki wategemezi wake. Puff ina benefit zaidi. Kumbuka pia album ya Life After Death ilikuwa bado haijatoka, hivyo inawezekana mwanya wa kutengeneza fedha nyingi zaidi ulijidhihirisha mbele ya sura ya Puff Daddy. Na ngoja nikwambie kitu kimoja juu ya wafanyabiashara. Wajali nani anaondoka kazini au nani anakufa kwa ajili ya biashara yake kukua au kuendelea kuwepo.